Hello, habari. Kwa majina naitwa Charity all the way from Dienacademy headquarters, first floor, Ubungo Plaza. Na katika siku ya leo ya Jumatatu tunakuletea highlights za Diena, session ambayo tunajaribu kuangalia kinachoendelea ulimwenguni na kwa namna ya ufupi tunajaribu kukualert na kukupa information ambayo ni sahihi sana, especially katika ulimwengu wa sasa ambao information is everywhere. We are trying to bring you the best. Tunajaribu kukuletea kilicho bora na sahihi kwa ajili yako. Na siku ya leo nipo na kakaangu hapa, my brother Trizy Magno.
Yes.
Karibu sana kakaangu.
Thank you very much, bro.
Yeah, so tumejaribu kuangalia, personally nilikuwa najaribu kupitia katika zile post za Diena. Of course pia nijikumbushe nini tulichojaribu kuzungumzia na pia nipate elimu zaidi kwa sababu you never get enough of information. Na kati ya vitu ambavyo nilikuwa najaribu kupitia na kuna post yako moja niliipitia bwana. Ulikuwa unazungumzia masuala kabla hata ya halving, ulikuwa unashauri watu kuhusu ununuaji wa tokens, eh?
Yeah.
It was a very good post. Hebu unaweza ukaizungumzia kidogo?
Yeah, actually kabla sijaenda kuizungumzia hiyo posti kwamba sisi kama Dienacademy, kama unavyojua, si watu tunajitahidi kudeliver highlights au kama si highlights kwa wale ambao wanajienroll kama premium students wapate elimu ambayo kwa namna moja au nyingine tunaamini inaweza ikawasaidia kwenye kufanya maamuzi ya uwekezaji especially kwenye digital assets yawe katika engo fulani ambayo ina mafanikio mazuri zaidi kuliko hasara. We understand hatuwezi kuwa perfect 100% kwa sababu we cannot beat the market.
You cannot.
But at least tuna information ambazo zinatoa precision ya kwenye mafanikio kuwa kubwa zaidi kuliko kufanya vitu kwa mihemko.
Sasa.
Na ukizingatia tumekuwa tukizungumza sana mambo ya kuhusu bei za assets, watu wengi sana wamekuwa na mihemko kutokana na incident mbalimbali. Of course we understand kwenye market tunaoga na high season na low season, lakini how do you deal with those seasons? Hapo ndio inakuja kuwa changamoto. Na ukizingatia ukiangalia kwenye mambo ya effective market hypothesis, hii ni hypothesis ambayo huwa ina describe price za assets kwenye market, especially hizi digital prices, kwa mfano mambo ya stocks, mambo ya crypto na kadhalika. Wengine wana deal na technical analysis, lakini at the same time technical analysis can never beat the market.
Wengine fundamental.
Hiyo tunahitaji kama ni weak form ya EMH. Lakini kuna semi strong. Semi strong tunazungumzia fundamental analysis. Lakini kuna ile strong ambayo inakuwa ni insider information. Lakini zote hizo ukiangalia haziwezi kucontrol market 100% kwa sababu kwa mfano ukiangalia kwenye fundamentals we are talking about whatever that is happening as a public information inasababisha vipi kureflect kwa asset za bei husika ya asset husika. Lakini sasa information huwa zinabadilika kwamba information size inaweza ikawa hivi na ile asset ika reflect kwa information ambazo zilizopo, lakini kwa tokea na new information asset ika flip kwenye bei kufuatana na information ambazo ziko mpya, kwa sababu ina react to the new information. Wale wa technical analysis wana deal na historical performance of the assets. Lakini historical performance of the assets inakupatia direction ya kwamba asset ina perform vipi, lakini haiwezi kuguarantee future performance.
Future performance.
Kwa still hakuna njia ambayo iko perfect ya kusema kwamba utatumia ili uweze kufanyaje. Na hata pia hizi nani insider information pia they are not giving the edge kwamba okay, inaweza ikaperform in a short time kwa information zako za ndani, lakini haiguarantee kwamba in the future is going to be the same, kwa sababu at the end of the day performance ya hizi assets mara nyingi pia huwa inaangalia a reflection au reaction ya nini ya community members au ya client, kwa sababu hata kama information tunasema kwamba inaweza ikasababisha kitu kafanya hivi na hivi, information inavuta hivi, lakini wanaosababisha impact ya price kupanda na kushuka still bado ni wale respondent, yani wale ambao wanapata information wana reflect vipi kwenye hizo information. Sasa ukiangalia kipindi kabla ya halving, miezi karibu 7, 8 au mwaka mmoja kabla ya halving, watu wengi sana walikuwa hawazungumzii kabisa halving. Alafu ukiangalia mwezi mmoja kabla ya halving, unaona watu walikuwa wanazungumza sana, bwana ndio muda wa kuvuna, ndio muda wa kuvuna, ndio muda wa kuvuna. And in fact tulikuwa tuna discourage sana hicho kitu kwa sababu huwezi ukasema kwamba bwana market itakuwa hapa. Kwa sababu as we know the asset price ina reflect the information that are circulating around the public in that given time. But remember it always react to the new information. Sasa huwezi ukamhakikishia mtu kwamba huu muda ndio muda wa kuvuna, na ndio maana huwa tunashauri mtu awe na strategy ambayo ni foundational layout ambayo iko strong, ili hizi pressure za time to time zisimuaffect pia na yeye mwenyewe, kwa sababu huwezi ukadili na market tena unanunua nini, unanunua nini, na ukiangalia majority of the people are not traders, we are investors. Sasa kwa investor huwezi ukaanza kudeal na Short time pressure. Sasa tukirudi kwenye ile post ambayo nilipost hapa, wacha ni cross check hapa kwenye database yetu. Kirudi hapa, hii post yenyewe ndio hii hapa kama unavyoweza kuiona kwenye screen hapo. Nilipost tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023. Nadhani nilimtag na CEO wa Inkryptus, Bwana Pereira. Sasa niliandika, nilisema hivi, 2023, 2024 and 2025 will definitely be bullish years. Hii miaka mitatu kutokana na historical performance ilikuwa inaonekana kabisa itaenda kuwa ni miaka ambayo assets zitakuwa zinapanda zaidi kuliko kushuka. Ndio maana ya bullish, si ndio?
Ndio.
Lakini nikasema before the end of this year, maana nikimaanisha kabla ya mwisho wa mwaka wa 2023.
Tatu.
Na hii as post nakumbuka niliposti siku ya Alhamis saa 3 na kama dakika 34 hivi usiku. Nikasema before the end of this year major amount of the investment plan to digital asset should be done, kwamba kiasi kikubwa cha plan yako ya uwekezaji kabla huu mwaka wa 23 haujaisha, natakiwa umeshafanyaje?
Umemaliza.
Umeshamaliza. With Litecoin and its associate to be done before July. Nikiadvise kwamba kama mtu anapenda kuinvest kwenye coin kama Litecoin na associates wake, it's better akafanya kabla ya Julai kwa sababu tunaonaga Litecoin halving yake inakuwa ni mwezi wa 9.
Litecoin.
Ilikuwa ni mwezi wa 9, yeah, before Bitcoin.
Inakuwa before, inakuwa Bitcoin.
Although impact yake sio kubwa sana. Lakini nikasema what to do, unatakiwa ufanye nini? Kwa sababu issue sio kununua tu assets, lakini what asset are you buying? Unaona hapa nikasema what to do, nikasema number one, proper analysis of your best choice of your digital asset out of more than 20,000 existing. Kipindi kile kulikuwa na kama 20,000 na kitu, sasa kuna zaidi ya 30,000 na kitu. Lakini nikasema out of 20,000 tafuta proper digital asset ambayo umeshaifanyia analysis, umeangalia team, umeangalia tokenomics, umeangalia protocol yake, umeangalia community engagement factor na vitu vingi, alafu then unakuwa na best choice ya hicho kitu. Then nikasema kwamba do your proper DCA in a proper interval and proper installment. Kwa sababu tunajua there is nobody who can beat the market. Kwa hiyo the best way ya wewe kufanya investment kwenye hizi digital asset kwa ajili ya kutime high season ni kufanya DCA. Na ukiangalia kipindi chenyewe tulifanyaga Zoom nadhani mwaka 2022, tulikuwa tuna advise watu kufanya DCA kuanzia mwaka, kwa sababu ilikuwa ni mwaka ambao ni kwa kiasi kikubwa kunafanya price correction. Kwa hiyo kwenye kipindi cha price correction ni kizuri kufanya DCA kwa maana kwamba kama wewe una plan kuinvest dola 10,000 kwenye labda kwenye coin fulani, labda sema labda Ink au Pancake au Biswap au Bitcoin, ina maana unaweza ukaigawanya ile dola 10,000 katika mafungu labda dola 500 500 au dola 1,000 1,000, si ndio? Ukiwa umeacha na buffer capital kama ya 20% ya amount unataka kununua. Ambacho utakifanya hapo, ina maana wewe kila mwezi unakuwa unanunua labda dola 1,000 kila mwezi, labda au 500 500 500. Lakini nikawa nimeshauri kwamba nikasema thank me later, lakini nikasema remember we choose to DCA ambao ni kufanya dollar cost averaging because we cannot beat the market. Hakuna mtu anaweza kapinpoint kwamba bei ikifika hapa itapanda moja kwa moja. Ah, hamna anaweza kapinpoint. Huwa tuna anticipate kutokana na labda na zile labda na weak EMH au semi strong au strong EMH, si ndio? Lakini wanasema tukasema kwamba because we cannot beat the market and we can DCA the bull run, I will advise you to finish your DCA 5 months before the halving for the best outcome. Sio kama umeona hapo kwamba nilikuwa naambia watu wafanye DCA.
Umeona?
Ina maana kwamba halving ilikuwa inatokea mwezi wa 4. Ilikuwa mwezi wa 5 au wa 4, lakini kutokana na reaction, I mean transactions zilikuwa nyingi, ikatokea mwezi wa ngapi? Wa 4, si ndio? Tarehe 20.
Yeah.
Ukiangalia mwezi wa 4, ukirudi miezi 5 nyuma, ina maana mwezi wa 4 mpaka wa 3 ni mwezi mmoja, wa pili, Wa kwanza, wa 12 Novemba.
Pili. Novemba.
Kwa hiyo ina maana by November nilikuwa nimeadvise kama ni wale watu, unajua kuna investors wa tofauti tofauti. Kuna wale short term investors ambao wanafanya timing ya high season na kuna sisi ambao tunaishi kwenye maisha ya kuinvest kwenye digital assets kama ndo maisha yetu. Sisi hatuwezi kusema tutafanya timing. Sisi huwa tunaweka foundation layout ya muda mrefu. Japokuwa inabidi utengeneze succession plan ambayo inakusaidia pia kuishi maisha ya kila siku. Lakini kwa hawa ambao wenyewe wanafanya timing ya high season peke yake, niliadvise kwamba miezi 5 kabla ya halving uwe ushamaliza kufanya DCA, which means I never advised anyone kununua asset kwa siku moja. That is bad kwa sababu you cannot pinpoint the prices of the assets in the given market. Kwa hiyo mimi nikawa nimeadvise wanunue assets kwa kutumia DCA, na market tulishafanya DCA toka mwaka 2022 huko. Kwa hiyo kama mtu anaweza 2022, inatakiwa afanye time yake by mwezi wa 11 Au ashamaliza. Yani sasa unakaa unasikilizia uone matokeo yanakuwaje, kwa sababu kwanza watu wengi wanafikiri halving ndio inasababisha coin kupanda. Halving huwa ina attract more attention na kupromote deflation. Unaona? Aha, kwa sababu ile ni controlled inflation. Kwa hiyo kama una control inflation, maana una promote deflation, automatically kama community na respond vizuri, price ndio inafanyaje? Inapanda. Kwa hiyo coin haiwezi kupanda kwa sababu tu ya halving ya Bitcoin. Kuna connected factors nyingi ambazo zina bring together about the price rise of the given asset. Kwa sababu pia rise kwa asset sio kwamba halving imefanyika asset na rise. Zile connective factors lazima zimlead user aje kuengage na hiyo project au na hiyo asset, then ndio itafanyaje? Itapanda. Lazima wanunuaji waje ndio uone bei ikipanda au ifanyaje, ikishuka. So kwa mtu ambaye alikuwa anafanya DCA kuanzia 2022 mpaka 23, automatically kama alikuwa ameishia mwezi wa 11, manake angeweza kuachieve best results, kwa sababu hii ilikuwa ni kama tunatoa kama mawazo, na nikanote hapo kwamba Bitcoin halving itakuwa ni Mei 2024, kwa sababu that was the projection, lakini ilirudi nyuma kidogo. Lakini halving ya Bitcoin ya Litecoin ilikuwa ni September, although huwaga haiko powerful sana, lakini just in sort of advice, ni vizuri ndio tukamwambia mtu before July uwe ushanunua coin zako za Litecoin. Sasa tukirudi kwenye kuangalia analysis, tuangalie kwa mfano kuna asset kama hii hapa ya Solana.
Solana.
Tukiangalia one year performance, ifungua Solana hapa one year performance, tumesema kwamba tulikuwa tumeadvise watu by November wao wameshanunua.
November.
November Solana ilikuwa kwenye dola ngapi? November
Ilianza kuchangamka.
Ilikuwa dola 38. Kwa hiyo kama mtu ulikuwa umetoka unafanya DCA yako 2022 huku, by November umeshamaliza. Yani kwamba unaweza kumaliza kabla, lakini the maximum that it was a good advice, it was on November. Alafu angalia kuanzia November, muona kuanzia hapo, angalia kuanzia hapo what happened. Japokuwa watu wengi sana wameanza kununua siku ya Aprili huku tayari ngoma zilishapiga mbali vibaya mno. Lakini kama mtu angekuwa amefanya DCA up to November, manake this he could have been achieved the best results ever. That the outcome could have been top notch. Haya, tukiachana na hiyo Solana, if we go and check another one, let's check maybe another coin hapa. Tuseme labda tuangalie labda hata Bitcoin yenyewe. Ukicheck Bitcoin pia, kama ulikuwa unafanya DCA, let's check the chart of one year, alafu tuangalie, let's check here.
Na kitu ambacho hauonyeshi hapa ni kwamba kumbuka mtu alianza kununua kabla.
Of course.
Kwa hiyo inapofika November pale ameshafunga. Kwa hiyo unakuta the best prices were way before November.
Yes. Yeah, it was before November. Hata hapa tukiangalia November ilikuwa dola 35,000, I think.
Yeah, 30.
Hapo 34,000. Kwa hiyo ina maana kama mtu alianzia kununua huku nyuma amepiga DCA zake, atakuwa anunua kwa dola 15,000, 20,000, elfu ngapi, elfu ngapi. By November ushamaliza shughuli yako. Umeona? Au kabla ya hapo ushamaliza, unakaa, una relax, unasubiri, kwa sababu wewe unafanya timing ya high season peke yake. Wewe sio long term investor hizi digital asset. Kwa unaweza kuona kabisa hivi vitu haviendi kwa kubahatisha. Lazima ufanye research, uangalie connective information, uangalie historical performance, lakini lazima uangalie katika zile historical performance in each high season causing factors zili react haraka haraka kwa sababu gani au react taratibu kwa sababu gani, alafu unaangalia with the current information ambazo zinakuwa zinaenda, unaweza ukaona kwamba hapa tunaweza tukakaa kwenye engo gani ya investment kama precision ya kufanya estimation ya wastani wa muda mzuri ambao unaweza kufanya purchase kwa ajili ya kufanya timing ya high season. Haya, hiyo ni Bitcoin, eh. We cannot show each and every asset, lakini unaweza ukaona kabisa kwamba kuna assets nyingi ambazo ziliperform vizuri sana kipindi hiki. Tucheki nyingine hapa. Asset nyingine ambayo tunaweza tukaiangalia hapa ni BNB. Ukiangalia BNB performance kwa mwaka mmoja uliopita, unaweza ukaona pia tukirudi November, by November ilikuwa dola 226. Na ukiangalia from November ukija huku unaona performance yake tayari ilikuwa imeproject pakubwa sana. Hata tukizoom hapa hii screen hapa watu waweze kuona vizuri. Okay, let me try to zoom here. Umeona, ukizoom hapa unaweza ukaona kabisa mwezi Novemba tarehe 1 ni hapa. From there unaweza ukaona performance ambavyo imeenda. Unaona? Kwa hiyo it's not like kama mimi ni mtu ambaye labda tuna predict kwamba tunaona sana, lakini hapana. It's all about kujitahidi kusoma na kuangalia uhalisia wa performance za market kutokana na existing information, kwa sababu huwezi ukasema kwamba wewe utaishi kwa kukariri 100%. You need to try to see what is going on and everything that is concerned. Tuangalie hata Cardano labda, maybe let's try to check this one as well. Performance ya mwaka mmoja uliopita. Una check by November.
November there ilikuwa 0.2.
0.2.
Unaweza ukaona kabisa kwamba baada ya hapo ndo performance inaweza ikarudisha. Lakini watu waliosema kwamba halving imefika tununue leo, that was wrong. You cannot time the market.
That was wrong.
That's wrong. That's why you need to have a very good foundation layout, whether unafanya for a short term au for a long term, regardless. Na there is no way unaweza kufanya purchase za vitu in a short term plan ya kusema kwamba leo tununue tusikizie kesho. No, you have to be with a plan. Unaona? Na hiyo sio hiyo tu peke yake. Ukiangalia kwenye Dienacademy Forum, kwa wale watu ambao wanapendaga kusoma, kuna time watu tunafanyaga forum tarehe 23 mwezi wa 6 tulikuwa tunafanya forum. Kwenye kufanya ile forum unaweza ukaona kuna mtu aliuliza swali hapa akasema kwamba so in essence can someone summarize what are the best top 10 crypto to invest that are below $5? Just summary, let us get the top 10. Unakumbuka nilijibu hili swali nikaelezea kwamba cryptos ambazo ziko below $5 ambazo mtu anaweza kanunua zikafanya vizuri. Unaweza ukaona hapo ni list hapo.
Kulikuwa na Chainlink, Matic,
Ehe, kulikuwa na Chainlink, kulikuwa na Matic, kulikuwa na Lido, kulikuwa na PancakeSwap, kulikuwa na Uniswap, kulikuwa na Banana, kulikuwa na Biswap, kulikuwa na Shiba, kulikuwa na Decentraland, kulikuwa na Cronos.
Shiba, na Chrome.
Na hapa chini kasema and the bonus incoming token, kipindi hicho Inkytoken ilikuwa na wiki 2 kwenye trading. Nikawa nimeiweka hapo kwamba mtu anaweza akaichukua kama ni mojawapo kati ya asset ambazo ziko hapo. Ukiangalia katika hizi coin ambazo nimezilist hapa ambazo zilikuwa chini ya $5. Ink saizi iko 1 point, kipindi kile ilikuwa 0.8, saizi iko 1.5, ina 1.5, 1.7.
1.5, 0.8. Yeah, yeah.
Decentraland tukiangalia utaona imefanya vizuri. Hapa coin ambayo imesquander, ambayo najua kabisa imesquander ni Banana, ambayo Banana wao wali release version mpya ya token yao ambayo inaitwa Apple Bond, which ilipoteza community kwa kiasi kikubwa sana.
Banana. Yeah. Apple Bond.
Lakini ukiangalia the rest sasa, ukiangalia kwa mfano Chainlink, tukiangalia Chainlink pale tulikuwa tunaangalia tuangalie performance yake ya mwaka mmoja.
Community No, okay. Mwaka mmoja.
Unaweza kuona size Chainlink iko dola ngapi?
1.9.
15.9, si ndio?
Ndio.
Lakini at that time wakati tunaongea ilikuwa, umeona ilikuwa dola ngapi?
Dola 6.
Dola 6. Yeah, ilikuwa dola 6 hapo.
Dola 6.
Yes, ilikuwa dola 6.
Yeah.
No, na by the way, yeah, no, ilikuwa haiko dola 6. Ilikuwa below $5 kwa sababu sisi tulikuwa tunazungumza pale, ilikuwa ni mwezi June.
Ah, ilikuwa yes, ilikuwa ni below.
Umeona, ilikuwa ni below 5, ilikuwa hapa. Ilikuwa kwenye 5 huko nyuma kabisa.
Yeah.
Unaona hapa hii 5 hii hapa.
Huku chini, yeah, exactly.
Tukizoom hapo, ngoja tuzoom hapo. It was below $5 huku nyuma huku.
Huku nyuma, yes.
Yes. Kwa hiyo tulirecommend kipindi hicho, kumbuka ilikuwa ni June. Na mimi nilisha advise watu wao wameshainunua kabla ya November mwaka sasa ilikuwa ni mwaka 2023.
No. Yeah.
Unaona? Lakini I don't know kama watu waliweza kuona hiyo kitu, lakini unaweza ukaona kabisa kwamba imeperform vizuri sana kwa sababu saizi iko $15, more than 3 times.
More than three times.
Ehe. Na still we are going on. Sasa kama ni yule mtu ambaye ni short term investor, maana yake anaweza akaona. Kuna nyingine tulikuwa tumeweka nini? Decentraland. Yeah. Unaona? Kwa ukiangalia for the last one year kipindi ambacho sisi tulikuwa tunakizungumza ilikuwa sio 0 point ngapi huku chini. Angalia hata kipindi ambacho tulikuwa tumeadvise mtu ashanunua November ilikuwa 0.2. It has doubled. So unakuta karibu kila asset ambayo tuliadvise pale imedouble. Imedouble au zaidi. Na hii yote si kwamba sisi tunajua sana vitu, hapana, au tuko accurate tunachokiongea, hapana. Ila hizi vitu za kuanalyze bei za vitu kabla hujafanya investment is all about intellect. Kwa sababu huwezi ukasema leo unafanya biashara kutaka kununua digital assets halafu deal bila kuwa na information. Your decision always is going to be wrong. Kwa hiyo lazima mtu ajitahidi kufanya decision ambazo ziko right kwa kuangalia uhalisia wa market ambayo anadeal nayo na asset anadeal nazo with the rest of information as well as the strength of the project ambayo tunaangalia community engagement factor, tokenomics na kadhalika. Ni vitu ambavyo mtu lazima aviweke into consideration. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kutoa the highlights ya vitu ambavyo tunavitoa. Of course unajua watu wengi hawapendi kusoma, lakini sisi kama Dienacademy tunajitahidi kudeliver information ambayo kwa namna moja au nyingine, whether ni mtu ni long term investor au short term investor, itamsaidia. Although kwa sisi kama Dienacademy, kwa sababu maisha yetu sisi ni digitalentrepreneurship, we are much focused on the long term strategy ya kufanya investment, including kufanya mambo ya DCA kwa mtu anayeanza, lakini na kumaintain kupitia VCA without forgetting the passive income ambayo kupitia staking pamoja na yield farming.
Kupitia staking. Yeah.
Na in that essence niwakumbushe tu pia watu kwamba wanaweza wakapitia Play Store na App Store waka download Inkryptus Wallet ambao ni partners wetu, tumekuwa tukifanya nao kazi kwa muda mrefu, na so far kwa watu ambao tumekuwa wateja wa Inkryptus kwa miaka 4 sasa, tunaweza tukasema kabisa ni moja kati ya wallet bora kabisa ambazo zimekuwa zikitoa huduma nzuri sana Ambazo kwa namna moja au nyingine zimeweza kupromote passive income kwa investors ambao wanataka digitalentrepreneurship with a very minimal risk.
Yeah, ka download.
And that is what we are considering, kwa sababu there is no business ambayo haina risk.
Yeah, ni kweli.
Lakini when the risk is minimum more than the profit, then that is the perfect business for you to jump in.
Perfect business. Yani hapo kwenye swala la passive income hapo ndo uzuri wa wallet ya Inkryptus.
Definitely.
Yeah, kwa sababu wallet nyingine hivyo vitu vipo lakini Yeah.
unavipata kwa torch.
So kama ni mtazamaji wetu wa Dienacademy na you go through our highlights, tunakusisitiza nenda App Store, nenda Play Store, download Inkryptus wallet, utaona mwenyewe na hautajutia. Na niseme sana asante kwa kuwa pamoja nasi katika session yetu nzuri. Please endelea kusubscribe, endelea kutufollow kwenye pages zetu ili usiwe nyuma kwenye taarifa ambazo tunaleta kila wakati. It's been an honor to have you here. It has been me, Charity, with my brother Trizy.
Trizy Magno, the blockchain enthusiast.
Yeah. Till next time.
Bye.